Kodi ni malipo ya lazima ambayo yanawekwa na serikali kwa raia na wasio raia, ambapo mlipaji wa kodi hana wajibu au mamlaka ya kuielekeza kodi aliyoilipa ikafanye nini. Kwa kiujumla tu, ndugu mtazamaji, utagundua kwamba yako mambo kadhaa ambayo yanaifanya iwe kodi. Jambo la kwanza ni lazima yawe malipo ya lazima, yani compulsory payment, malipo ya lazima, mandatory. Sio kwamba mimi kama Samsoni ninaweza nikajisikia kulipa kodi au nisilipe. Ili iwe kodi ni lazima sheria inilazimishe mimi kuwa na uwezo wa kulipa. Hiyo ni sifa ya kwanza ya kodi. Sifa ya pili, kodi lazima iwe imewekwa na serikali, kwa sababu serikali ndizo zinasimamia mambo ya nchi husika. Kwa hiyo lazima serikali ndiyo iweke kodi, na kodi hii inawekwa kwa watu wote ambao watakuwa wanafanya kazi au wanajishughulisha ndani ya nchi nzima. Kwa hiyo anaweza akawa ni raia au asiwe raia, lakini yuko ndani ya eneo husika. Na mtu anapokuwa anailipa kodi hatakiwi kusema kwamba kodi ambayo nimeilipa ikafanye jambo fulani. Kwa hiyo yanapokuwepo mambo kama hayo manne, tunasema hiyo ni kodi. Tunasema hiyo ni kodi. Lazima uwepo ulazima, lazima iwe imewekwa na serikali, lazima iwe ni kwa raia au wasiokuwa raia wa nchi husika, na lazima anayekuwa anailipa asiwe na mamlaka ya kuelekeza hiyo kodi anayoilipa ikafanye jambo gani. Mambo hayo manne kwa ujumla yanapokuwepo, tunasema vigezo vya malipo kuwa kodi vimefikiwa. Ni vizuri sana kujua umuhimu wa kodi kwa kila mtu. Specifically ninapozungumzia taifa letu la Tanzania, ni vizuri kila mtu aelewe kwa nini tunajifunza mambo ya kodi, kwa sababu usipokuwa na huo msingi, hata huko baadaye tunavyoweza kuendelea, unaweza usielewe mambo mengi. Ni muhimu sana kwa watu kujua mambo ya kodi, kwa sababu hakuna namna mtu anaweza akajitenganisha na visababishi vya kodi. Kwa hiyo hata mimi nisipokuwa na uelewa wa kodi, lakini siwezi nikajiepusha na visababishi vya kodi. Maana wote tunafahamu kwamba kodi inatozwa kutokana na sababu fulani fulani. Yaani kuna visababishi fulani ambavyo vikiwepo vinapelekewa mtu aweze kutozwa kodi ya aina fulani. Kwa hiyo kiujumla tu nitasema kwamba kwenye maisha ya kila siku ni vigumu sana mtu kuweza kujitenganisha na visababishi vya kodi. Kwa mfano, kila siku katika maisha, ili maisha yaweze kwenda, mtu anahitaji kuwa na kipato ili aweze kuendesha maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, maisha ya kila siku mtu atahitaji kula, atahitaji kusafiri kwenda eneo moja mpaka jingine, atahitaji kulipa bili mbalimbali kama za maji, umeme na matumizi mengine mengi ambayo mtu anaweza akafanya. Na kwa kawaida hauwezi ukakava matumizi hayo kama hauna kipato. Ni aidha utakuwa umeajiriwa, ni aidha utakuwa umewekeza, na ni aidha utakuwa unafanya biashara. Kwa vyovyote vile, kupitia hizo shughuli ambazo unazifanya, unakuwa na uwezo wa kupata kipato ambacho kinakufanya uwe na uwezo wa kukidhi mahitaji ya kila siku. Na kwa sababu kuna kipato, sheria inasema vizuri kabisa kwamba kwa sababu kuna kipato, kuna kodi fulani ambayo inahusika na kipato lazima itakukuta. Saa nyingine unaweza ukawa haufanyi hayo yote, labda unaweza ukawa umepanga chumba cha biashara. Kwa sababu tu ya kupanga chumba cha biashara, kuna kodi ambazo zitakuhusu kwa sababu hiyo, ikiwa utakidhi vigezo. Lakini pia unaweza ukakuta vitu kama huduma, labda umeenda mahala kupata huduma, amekuja labda mtaalamu, mwanasheria kukushauri ukamlipa. Yote hayo ni maeneo ambayo yanakuhitaji uweze kulipa kodi. Kwa hiyo kiufupi tu niseme kwamba maisha ya kila siku ya Mtanzania Hayawezi kumtenganisha na visababishi vya kodi. Kwa hiyo ni vizuri tu kujua kwa kina, kufahamu kwa kina maana ya kodi na kodi inatokana na nini, kwa sababu maisha yako ya kila siku hayawezi yakakutenganisha na hivyo visababishi vya kodi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufahamu hivyo. Ni lazima ujue kodi ni nini, ni lazima ujue kodi inatokana na mambo gani, ni lazima ujue ni kiasi gani cha kodi nitatakiwa kulipa, ni lazima ujue ninailipaje lipaje hiyo kodi, kwa sababu visababishi havijamwacha mtu yeyote ambaye anaendesha maisha yake ndani ya nchi. Okay, kama nilivyosema wakati nikiwa ninaelezea maana ya kodi. Kodi inawekwa kwa raia na wasio raia wa eneo husika. Kwa hiyo kwa sababu tunazungumzia kodi katika muktadha wa taifa letu la Tanzania, kodi inawekwa kwa raia na wasio raia wa wapi? Wa Tanzania. Mradi tu wako ndani ya eneo husika, wanaendesha shughuli zao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile jamhuri inawajibika katika mambo mbalimbali ambayo mengine yanaweza yasiwe yanawagusa moja kwa moja. Kwa mfano, mtu unapokuwa ndani ya eneo husika, mkoa wowote ule ndani ya nchi yetu ya Tanzania, kuna vyombo vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Lakini pia kuna vitu kama barabara ambavyo ni serikali ina provide, kuna vitu kama vituo vya afya na mambo mengine mengi tu ambayo serikali ina provide kwa ajili ya ustawi wa jamii. Na hivyo basi, kwa sababu mtu yuko ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anaendesha shughuli zake na anajipatia riziki ya kila siku, anawajibika kulipa kodi, haijalishi ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania, mradi tu vile vigezo viwe vimefikiwa. Maana pia tunavyozungumzia mambo ya kodi, hatuzungumzii tu utozaji wa mtu kodi bila kukidhi vigezo fulani. Kuna vigezo maalum vikishakiziwa, mtu atatakiwa kulipa kodi, na analipa kodi, lakini ni kodi ya aina gani na ni kiasi gani? Hayo mambo yote ni mambo ambayo yanategemeana na kuangalia vile vigezo vingine kama vimeweza kufikiwa. Asante sana kwa swali zuri kwamba inawezekana mimi nikalipa kodi na nikasema kodi yangu ambayo nimeilipa labda ikajenge barabara, labda ikajenge kituo cha afya, labda ikajenge shule, labda ikafanye mambo fulani. Ni swali zuri sana, lakini ukirejelea mwanzoni kabisa hapo kwenye maana ya kodi utagundua haiko hivyo. Haiko hivyo kabisa, kwa maana ya kwamba huna uwezo, raia hana mamlaka ya kuielekeza kodi yake kwenda kufanya jambo fulani. Lakini kodi unapokuwa unailipa, serikali yenyewe ndio inaamua hiyo kodi ambayo umeilipa ikafanye mambo gani. Maana sisi wote tunafahamu kwamba serikali ina mambo mengi, ina majukumu mengi sana, ina expense nyingi sana, inalipa mishahara, lazima ihakikishe yale majukumu ya kila siku tu ya serikalini yanaendelea, lazima ihakikishe miradi mbalimbali inatendeka. Kwa hiyo unavyokuwa unalipa kodi, kwa sababu kodi sio haki yako, ni ya serikali. Serikali yenyewe ndio itaamua kodi hii ikafanye jambo gani. Lakini kitu cha msingi ambacho mtu yeyote anapaswa kuelewa ni kwamba baada ya mimi kuwa nimelipa kodi, hiyo kodi imeenda kufanya nini? Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi wa serikali na wale ambao wako katika mamlaka kuprovide report labda ya miradi ambayo imetekelezwa kwa sababu ya kodi na vitu kama hivyo. Wakati mwingine tutakapokuwa katika kipindi kama hiki, nitakuja nikuonyeshe baadhi ya mambo ambayo kodi imeweza kuyafanya. Kwa hiyo ni serikali ndio inaamua kodi hii iitumie katika jambo gani. Lakini wewe hauwezi ukaamua kusema kwamba ninaomba kodi ambayo ninailipa ikafanye jambo fulani. Otherwise kama ukifanya hivyo, hiyo inakosa sifa ya kuwa kodi. Inaweza ikaitwa kwa jina lingine, lakini sio kodi. Ili iwe kodi, lazima mtu anayeilipa asiwe na uwezo wa kuielekeza ikafanye jambo gani.
Kodi ni malipo ya lazima kwa sababu inakuwa initiated na serikali. Inakuwa initiated na serikali kwa maana ya kusaidia shughuli mbalimbali ndani ya nchi. Kwa sababu kama wote tunavyofahamu, serikali inapata mapato yake kwenye vyanzo mbalimbali. Kwa mfano tunapata fedha kwa ajili ya kuendesha matumizi mbalimbali ya nchi, aidha kutokana na mikopo ya ndani na nje, aidha kutokana na reserve ambayo serikali imewahi kuweka huko nyuma, na wakati mwingine kutoka katika sekta mbalimbali za serikali, na pia kutoka katika kodi. Na katika vyanzo vyote hivyo vya fedha ambazo zinatumika kusapoti matumizi mbalimbali ya serikali, kodi ndio inayochangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo yanakuwa ni malipo ya lazima kwa sababu serikali ina majukumu ya moja kwa moja ambayo yanapaswa kuwagusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo ninaweza nikaifananisha na kitu kinaitwa zaka kwa wale waumini wa dini ya Kikristo. Zaka wanasema wengine wanaita ni fungu la kumi, kwamba kwa sababu tu naamini kwamba hiki kitu umekipata si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako, ndio maana ku appreciate kwamba sio kwa nguvu zangu, sio kwa uwezo wangu nimekusanya hiki, ndio maana unamrudishia nani? Unamrudishia Mungu wako kwa imani ya Wakristo. Kwa mantiki hiyo hiyo, kwa sababu serikali ina responsibilities, ina majukumu mbalimbali ya kuyafanya kwa ajili ya wananchi wao, kodi ni malipo ya lazima ambayo wananchi wanapaswa kuirudishia serikali ili serikali iweze kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Kwa mfano, serikali ina waajiri wengi sana, wengi sana ambao wameajiriwa na serikali. Yaani ni watu wengi sana. Kwa hiyo kama watu wasipolipa kodi, inawezekana kabisa watu wasilipe mishahara yao kwa wakati, shughuli mbalimbali za kimaendeleo zisifanyike sawasawa na inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana tunasema kodi ni malipo ya lazima.